Alimamu Ahmad rahimahullah ta'ala katika risala yake Usulu Sunna asema usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة ضلالة. Misingi ya sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaiga, wa tarkul bid'a, na kuacha uzushi, wa kullu bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ni upotofu, na hakuna yeyote atakayeiacha hii njia akafuata njia isiyokuwa hii isipokuwa ataingia katika upotofu, apende akatae. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Fa in amanu, wakiamini, bimithli ma amantum, kama vile mlivyoamini nyinyi, wanaokusudiwa hapa nani? Masahaba. Faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Bimaana usipoamini kama walivyoamini masahaba, usipoifuata hii dini kama walivyoifuata masahaba, utakuwa katika upande wa pili wa upotofu, utakuwa wakhalifu hawa ambao umepewa dhamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ukiwafuata hawa utaongoka. Kinyume chake lazima utapotea. Na ndio yakaja yale maneno mashuhuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, asema fakullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya. Watu walikuwa uliza hii salafia nyinyi mmeitoa wapi? Majuzi mmesikia clip ya Sheikh Abu Hashim, mmecheka sana. Asema siku zote mlikuwa wapi? Na sisi tulikuwa tujazaliwa. Sasa tunzaliwa tukasoma tukaelewa. Sasa hiyo siku zote mlikuwa wapi nyinyi? Mbona mlikuwa hatusikii salafia? Ilikuwa hatujazaliwa. Sasa tushakuja. Sio fahamu. Wewe unataka uambie nini akhi? Wajua kuna vitu vingine havina majawabu isipokuwa haya. Ya akhi, subhanallah. Majawabu ya Sheikh Al-Fauzani. Kata tu maliza kila kitu. Juzi mmesoma faida, sema ulizwa kufaru wamekwenda mwezini, asema waache wende tupumzike. Wende tupumzike. Wende. Nartah minhum. Allah. Sasa wewe unataka uambiwe nini? Mtu auliza nyinyi mlikuwa wapi? Mbona hili neno hatujalisikia sisi? Tulikuwa hatuko. Sasa nyinyi mwasema wenyewe watoto wajuzi tu hawa. Ni kweli hao wajuzi, basi wakafahamu wakasomesha. Na nyinyi wa zamani ikiwa hamkujaaliwa kuliona hili neno basi lilikuwepo, lakini sisi tulikuwa hatumo labda. Sheikh al-Islam ataja fa kullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyya an-nabawiyya ash-shar'iyya al-ilahiyya, asema maneno fa kullu man a'rada, kila anayekengeuka na kupuuza na kuweka kuipa mgongo 'an at-tariqati as-salafiyya, hii njia ya salafia an-nabawiyya. Kwa hivyo hii njia ya salafia ndio njia nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ash-shar'iyya kisheria, al-ilahiyya sababu yatoka kwa nani? Kwa Allah. Fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqad, asema hakika huyo mtu si vinginevyo lazima atapinda na kupotea na kujigonga, lazima atajigonga. Na ndio maana hapa nikawaambia katika maneno ya hawa watu wa batil, kila mtu akizungumza neno pale pale katika neno lake ajigonga. Kwa mfano yeye akikwambia nyinyi kazi yenu kuwatoa watu tu, muulize pale pale, na wewe sasa hivi wafanya nini? Hao unaowazungumza hujawatoa wewe. Mimi sijamtoa mtu. Muulize basi, nakuuliza swali, wako kwenye haki hao wanaozungumza au wako kwenye batil? Unafahamu? Awazungumza yeye masalafi, asema hawa salafiyun kazi yao kutoa watu. Muulize swali hili, hao unaowazungumza wewe wako kwenye haki au wako kwenye batil? Akisema wako kwenye haki, basi mwambie very good, waache waendelee kutoa watu, si ni haki?
Akisema wako kwenye batil, yeye ashafanya nini? Ashawatoa. Ahlaha mur, yeye achague ipi katika hizo mbili? Ile tamu bado nchungu. Akisema kuwa wako kwenye haki, bimaana yeye atakaonekane kuwa yeye hatoi mtu, tutamwambia basi ni kheri kubwa, maadamu wako kwenye haki, bimaana kile wanachokifanya pia nini ni haki, waendelee. Akisema wako kwenye batil, maana yake yeye amefanya nini? Amewatoa. Kwa hivyo wewe wafaa kuwatoa, sio? Lakini wao hawafai kukutoa wewe. Utakuta maneno yake yale yale yana mgongano kwa sababu ya kuacha njia sawa. Hivi ndio inavyokuwa. Qala wayabqa fil jahli almurakkab au albasit. Wewe chagua moja katika, atabakia katika ujahil murakkab ama jahil basit. Jahil basit sote tumo ndani yake, ni ile ambayo Allah asema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Sisi tumetoka katika matumbo mama zetu hatujui kitu, sote majuhala hapa. Na ndio maana mimi husikia watu wa kwetu kule Mombasa, na mara nyingi sisi watu wa pwani tunao tabia hii ya kujiona kwa kuwa tumezaliwa pwani sisi tuijua dini. Bila ya kusoma mtu ajiona yuaijua dini, lakini husema haya maneno, mimi mzungumzaji, ili usione na watukana watu, mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji na wanaosema hivyo sote majahil mpaka tusome, kwa sababu tumezaliwa hatuna tujualo mpaka tusome. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innamal ilmu bitaallum, ilmu ni kwa mtu kujifunza, atafute ilmu aisome. Si kuwa ukilala kuna juisi utaletewa kutoka supermarket kunwa hii, alhamdulillahi rabbil alamin, ashajua suratul Fatiha, hiyo ni juisi ya suratul Fatiha. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho kweli. Ni lazima utaanza qaida alif ba ta, utafundishwa kuunganisha polepole mpaka utaelewa. Ni process wapitia ya kusoma, iwe ni masomo ya dini, iwe ni masomo ya dunia, lazima ukae chini usome. Innamal ilmu bitaallum. Sasa hii jahal basit ina afadhali, manake wakubali kuwa wewe huna, ukifundishwa wapokee ile ilmu sahihi waikubali. Lakini huyu jahil murakkabu huyu ni yule ambaye hajui lakini ajiona yeye wajua. Kwa hiyo hata ukamwambia nini yeye hakusikilizi wewe, kwa sababu yeye tayari kikombe chake kishajaa. Yeye waona kikombe chake kishajaa, hakukiweka nusu. Angekiweka nusu ingelikuwa ile haki inapomjilia iwaongeza, basi huyo atakuwa katika jahil basit ambayo sisi tuishi nayo. Kila mtu kuna mambo hayajui katika maisha yake. Leo yasoma hiki, kesho yasoma kile, kesho kutwa soma hiki. Hakuna mtu yatoka katika hilo. Lakini hii jahil murakkab hatari. Hatari yake ni kuwa wewe wajiona wajua, lakini ukweli wa mambo hujui. Hapa kuna hatari kwa sababu hutofungua milango ya kupokea elimu. Sasa huyo anayepinga hii njia ya salafia, Sheikhul Islam asema atabakia katika ujinga wa aina mbili. Imma abakie katika aljahl murakkab, ambao ndio yule hajui lakini ajiona yuwajua, au albasit, au yule ambaye hajui kweli amekosa ile njia lakini akiambiwa yuko tayari kuifuata. Waqala aidan, akasema tena Sheikhul Islam rahimahullah, la yanbaghi linnas an ya'dilu an tariqi salaf, haiwapasi watu kuiwacha njia ya salaf wakafuata njia nyingine. Fa innahu afdalu wa akmalu, kwani njia ya wale wema waliotangulia ni bora zaidi na ndiyo njia iliyokamilika zaidi. Kwa hivyo kwa haya maneno machache na ukiongezea yale tulotangulia kuyataja, iko wazi kabisa kuwa da'wa salafia ndiyo manhaj ya haki. Na mimi nakumbuka vizuri huko nyuma huko ilikuwa mwanzo da'wa salafia ilipoanza kujulikana, wapinzani ni wengi sana. Kwa kweli wapinzani walikuwa ni wengi sana, mpaka kwenye marudio redio hizi kulikuwa na idhaa fulani kazi yao wao kuzungumza da'wa salafia, imma katika khurafiyun au hizbiyun wanaodai kuwa ni katika watu wa sunna.
Ikaja alhamdulillah, walinganizi wa da'wa salafia wakakakamaa pale pale, wakalingania watu mpaka leo. Sasa hivi da'wa imeenea. Tukizungumzia nchi ya Kenya, da'wa imefika mbali kuliko vile sisi tufikiria. Imefika sehemu nyingi sana, mpaka kuna sehemu wewe hutarajii kuwa hapa kuna watu wa sunna ukawakuta kule. Kila mahali imeenea. Allah amejalia kwa fadhila zake hujja yasimama kwa watu kila mahali. Dawa imeenea pahali pingi sana kwa hizi njia ambazo Allah amesailisha za kufikisha lile neno la fika. Sasa basi ikabidi hawa jamaa zetu washaona sasa, hapa tukijifanya hatumo hapa watu watatuona tuko offside, sisi ndio hatuko. Kwa hivyo ni lazima sisi ndio tuudai ule usalafi. Na ndio hapa mimi nashangaa, hata kuna maswali hapa yaulizwa ya ajabu ajabu. Nasema maswali ya ajabu, mtu akuuliza fulani huyu si salafi huyu. Mimi nakwambia kitu kimoja, ushamsikia hata siku moja akiulingania usalafi? Kabla ya kumhukumu mtu mwangalie tu yeye mwenyewe. Ushamuona hata siku moja amekaa hivi kama hivi sisi tumekaa tulingania usalafi, sio? Amekaa mtu hivi aulingania usalafi, ushamuona amekaa ulingania usalafi? Hujamuona. Sasa wewe wapigania nini? Kuna mmoja alikuja siku moja ni ami, bwana mbona shekhe fulani si salafi bwana, mbona? Nikamwambia sikiliza, usinisumbue maneno mengi wazungumza, amalizi. Fanye kitu kimoja, nenda kamwambie kesho kwenye darasa sema salafi, utamuita salafi kesho, mwambie aseme. Si simple, sio sahali sana, sema ulinganie katika usalafi. Lakini kuna maneno mazuri nataka niwasomea Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, azungumza kuhusu hili suala, asema laysa kullu man idda'a as-salafiyata yakunu salafiyan, sio kila anayeudai usalafi atakuwa ni salafi. Laysa kullu man idda'a as-salafiyata yakunu salafiyan faqad idda'aha qaumun juhalun la ya'rifuna manhaj as-salaf, wameudai usalafi watu ambao ni majahil. Sijui nikitumia jina la Kiswahili sijui nitaambiwa natukana watu, lakini watu wajinga. Maana jahil si mjinga. Wameudai usalafi watu wajinga, la yaarifuna manhaj as-salaf, hawaijui manhaj as-salaf. Na ndio kero leo liliyoko uwandani huko. Mtu akwambia mimi salafi, wewe muulize usalafi umesoma wapi wewe? Wapi? Hebu tueleze, usalafi wewe uelewa vipi? Kumbe ameelewa da'wa salafia ni haki juu juu tu, ikabidi audai, lakini ukimwangalia matendo yake yako mbali kabisa na manhaji salaf. Na mifano mnayo mingi sana ya watu wanaodai lakini si katika wao. Kisha akasema waddaaha qaumun mukharribun, na wakaudai usalafi watu waharibifu, yantahiluna manhaj alkhawarij fi safki ad-dima'i wal-ifsadi fi al-ardi, watu ambao wafuata manhaji ya makhawarij katika umwagaji wa damu na kuleta ufisadi katika ardhi, kisha wakaita nini? Salafia jihadia. Walikuwepo katika nchi mbalimbali, Jazair na kwingine, wakiita sisi ni salafia jihadia. Pia wao wajiita masalafi, watu waharibifu, si wa kweli, waongo. Ukiwaangalia mwenendo wao ni wa makhawarij. Hawa watu walepua lepua, ua ua, wamuulia nini mtu hawa nini? Ukimwangalia subhanallah, adai usalafi na adui mkubwa wanaoviona wa kisalafi ni yeye. Tena asema wadaaha qaumun mutaalimun lam ya'khudhu al-ilma 'anil ulama, na wakaudai usalafi watu ambao wamejivika kilemba cha wanawachuoni na wala hawakuichukua ilmu kutoka kwa wanawavyuoni. Na ndio hapa nikauliza swali, kuna watu wanaodai usalafi, wewe unausoma wapi usalafi? Wakati wale maulama wa da'wa salafia wewe uko mbali na wao. Mfano nitawapeni wahaya, Kuna watu wajiita Ansar Sunna, wale waitwa Ansar Sugu, wako hapa Tanga, kina Barhayani na wengineo wafuasi wake. Wale huwa watuita salafiyun, salafia jadida, salafia mpya. Hawa wapya na nyinyi hawa kazi yao kutoa watu tu. Wewe ukiwaita wenzako kwa mfano salafia jadida, au wamo ama wantoka, maana yake umewatoa pia wewe, sio? Sasa wewe kusema kuwa watoa watu ndio yale maneno yale na kariri tena. Wewe ukisema hawa watoa watu, na wewe wafanya nini? Hawa watu wakadai wao kile wanachokifuata ndio usalafi, na tangu na mwanzo dawa salafia ilivyokuja hakuna maadui wanaopiga vita mpaka kesho, wapiga vita kama hawa. Kwa hiyo wajulikana ni hizbiyun. Hizbiyun wafahamika vizuri sana katika mji wa Tanga, vita dhidi ya ahli sunna as-salafiyin. Najua watapiga ukelele wakisikia maneno, lakini tuna mfano mzuri kwao. Kisha nawaambieni hivi wanafunzi, mtu kama huyu kwa mfano ni adui wa watu wa sunna salafiyin, ajulikana wazi kabisa. Mfano mimi niende kisha wanialike na bana, karibu msikitini kwetu, sawa, hakuna matatizo, mimi nikaenda nikakaa hivi kisha nikazungumza haya maneno, wacheni uadui nyinyi dhidi ya ahli sunna, hivyo mnavyofanya makosa, rudini katika haki, hakuna neno. Lakini nikaenda nikacheka na wao, nikakaa na wao na nikawatetea swa, bali tukatengeneza swali pale liulizwe ili mimi nijibu dhidi ya salafiyun. Twende vizuri kabisa hivi. Na ndio watu wanaoshukia kwao wanaokaa na wao na ni wenzako kabisa. Hivi kuna vijana bado, hata hapa pia kuna maswali yaulizwa kama hayo, wauliza fulani huyu uhizbi wake ni nini? Basi wewe utakuwa ni mzito sana wa kichwa, usumbua sana walimu wako darasani. Yaani jambo ambalo liko wazi kama hili ukiwa hulielewi, wataka uelewe nini wewe? Ueleweshwe kitu gani ili uelewe? Haikubakia isipokuwa labda ni mtu wampenda taasub, mambo mengine. Lakini jambo liko wazi, at-tuyuru ala ashkaliha taqa, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Usema mimi sikujua kama wale njia zao, hakuna shida. Chukua maiki, rekodi, sema mimi sikujua kama wale watu wa hizbia, lakini sasa mmejua siko na wao, mmejitenga na wao kabisa. Nilikuwa ninakwenda nafikiria watu wa sunna mfano, na wala hilo utoliona kwa hizbiyun. Kwa hivyo basi Sheikh Al-Fawzan حفظه الله تعالى asema wadda'aha qaumun mutaalimun lam ya'khudhu al-ilma 'ani al-ulama. Hao ndio watolea mfano Ansar Sunna wajiita, wengine waita Ansar Sugu, na wasikia wao waitana hivyo. Sijui sasa Ansar Sugu maana yake nini? Yaani mahizbi masugu watakuwa wa hizbi labda. Alhasil hawa mabwana wazungumza nini kuhusu wanawavyuoni wa sunna? Mimi nitawaambia ni kitu kimoja. Kuna mizani ambayo waweza kumpima mtu ukamjua ni mtu wa sunna ama si mtu wa sunna kwa muamala wake juu ya wanawavyuoni wa sunna. Bimaana ikiwa awapenda wanawavyuoni wa sunna, sawa, awazungumza vizuri wanawavyuoni wa sunna, basi huyu ni katika watu wa sunna. Na hili jambo lilikuwepo tangu wakati wa salaf. Ukimzungumza vibaya Ahmad ibn Hanbal wajulikana kuwa wewe si mtu wa sunna. Hili jambo lajulikana huko nyuma. Sasa hawa mabwana utapata kiongozi wao kwa mfano, vita vyake vikubwa ni dhidi ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala na Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahullah ta'ala. Huyu Sheikh Rabi' jamani, azungumzwa mpaka na hakika maskini kuna baadhi ya wanafunzi wadogo ambao ndio waanza talab al-ilm, wanavomsikia azungumzwa waweza kufikiria ni kijana mmoja yuko kule Madina matata matata hivi, kijana mdogo hivi. Sheikh Rabi' ana miaka 94 sasa hivi, miaka 90 na akaribia miaka 100. Umri wake wao wanaozungumza pengine hawafiki nusu ya umri wake. Wacha kuwa Sheikh Rabi' sasa hivi ana miaka 94, yuko Madina.
Mtu amzungumza mtu aliyemtangulia katika ilmu huko nyuma, ambaye ni mwanafunzi wa wanaovyuoni wakubwa, mfano wakina Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Abdul Muhsin Abbad ambaye ni mdogo wake kiumri. Sasa hivi Sheikh Abdul Muhsin ana miaka 92, amepishana na miaka miwili na Sheikh Rabi. Lakini ukamwona mtu ameweka vita dhidi yao, tayari ushajua kuwa huyu si mtu wa haki, ni mtu wa batil, hayuko na wanawavyuoni wa sunna, awazungumza vibaya wanawavyuoni wa sunna. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala hakupishana na msimamo wa Sheikh Ibn Baz wala Ibn Uthaymeen wala yote katika wanaovyuoni wale waliokuwa mamlaka, hata qaida unmula, bali alifariki wanaovyuoni wote hawa wakimzungumza vizuri rahimahullahu ta'ala. Lakini ukaona vile vita walivyoviweka dhidi yake ajabu, kwa sababu aliwafichua wengi katika hawa watu wa bid'a sururia. Kwa hivyo wako katika alama nzuri utawafahamu hawa wanaojifananisha wala si katika wao. Mojawapo ni kuangalia katika suala la nini? Katika suala la kuamiliana na wanaovyuoni wa sunna. Ushajua hawa katika haki. Tena akasema wa inma akhadhuhu min alkutubi walmutala'ati wal-i'timadi ala hifdhi an-nusus mujarradan 'an al-fahmi. Elimu yao wamechukua katika vitabu, kusoma vitabu na kutegemea hifdhi yao ya nusus basi bila kuzifahamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala qala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum biihsan ay biitqan, wale waliowafuata kwa itqan, kwa wema, kwa uzuri kabisa. Wala yakunu dhalika illa bililmi wal'amali bimanhajihim, na hilo haliwezekani isipokuwa kwa ilmu na kutendea kazi nini? Manhaji ya salaf. Wakati umesonga sana, wakati umesonga, lakini kwa haya niliyogusia kidogo nafikiria nitakuwa nimeeleweka kiasi kidogo tu. Bado tuna mengi ya kuyasoma katika manhaj salaf, na haswa katika hii asri ambayo tuishi iliyojaa shubuhat na iliyojaa na watu ambao wajifananisha na watu wa haki wala si watu wa haki. Lakini nawabashiria kitu kimoja, wallahi hii da'wa ni da'wa ya ajabu sana, kwa sababu yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akaifikisha kwa masahaba wake, masahaba wakaifikisha kwa tabi'in mpaka kufikia kwetu. Yoyote anayejidai kuwa ni katika watu wa haki na si katika watu wa haki, wallahi Allah atamdhihirisha, wala msiwe na shaka. Na leo wako wengi sana wanaojifanya kuwa ni watu wa haki wala si watu wa haki. Lakini nawaambieni, miaka itapita, lakini iko siku watajulikana kuwa hawa si watu wa haki, kumbe itakuwa hapo. Kwa hiyo usije ukaudai usalafi na kumbe katika nafsi yako wajua kuwa wewe si katika wao. Wewe jua kitu kimoja, Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhehesha upende ukatae. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni haki, na Allah subhanahu wa ta'ala ataka kusimamisha hujja kwa waja wake. Haiwezekani wewe ukaachiwa tu wahadaa watu, ili kesho wale watu wasije wakasema mbele ya Allah, sisi tulikuwa tuona ndio haki kwa sababu yajiita salafi mfano. Allah atamfichua ili watu wamjue. Sasa ni wewe wataka kufuata kwa taasub, ni wewe, lakini wataka kuifuata haki, Allah ataidhihirisha haki. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Batil itatoweka tu, haiwezi kubakia milele. Wako wengi sana waliokuwa wakubwa zaidi na wenye elimu zaidi wakajificha chini ya hii manhaj, lakini aballahu illa an yafdhahahum, Allah akakataa isipokuwa kuwafedhehesha watu wajulikane. Na nikiwa na mifano hai naweza kuambia mfano Abul Hasan al-Misri ambaye ajulikana kama Abul Hasan al-Ma'ribi. Huyu alikuwa wakati wa uhai wa Sheikh Muqbil akienda mpaka akaitwa ni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi. Bali katika wale watu aliyohusia Sheikh Muqbil baada yeye kuondoka rahimahullah kuwa watu warejee kwao, mmoja wao ni yeye.
Mmoja wao ni yeye. Akawa yuenda kwa wanavyuoni wa sunna. Kuna shariti ya Sheikh Al-Albani, ile shariti ambayo Sheikh Al-Albani alizungumza akasema hamilu liwa al-jarh wa at-ta'dil fi hadha al-asr huwa akhuna Rabi' al-Madkhali, ni yeye ndo aliuliza yale maswali. Walivyofariki Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani, fariki Sheikh Muqbil, huyu bwana akabadilika kabisa. Kumbe ni ikhwani mutasattir, hizbi ikhwani amejificha, Qutbi anayemtetea Sayyid Qutb na zile balaa alizokuwa nazo. Subhanallah, nenda kaangalie vitabu vya Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala, alivomrudi huyu bwana na kuonyesha yale matatizo aliyokuwa nayo mpaka leo. Labda uwe mughaffal sana, sijui mtu aina gani utakuwa. Hakuna mtu hajui kuwa yule bwana yuko katika batil. Kukawa kuna mwingine upande wa pili huko, Ali al-Halabi rahimahullah, ghafara Allahu lahu, ni mfano mzuri wa watu ambao walizua qawaid nyingi sana batila, Allah subhanahu wa ta'ala akazifichua, wanaovioni wa sunna wakazungumza, lakini watu kwa dhahiri walikuwa wakifikiria hao ni watu wa sunna. Kwa hivyo haya mambo yatokea, manake naona katika maswali zo na fulani mutakuja kuona, ikiwa wewe nikufichikia utaona. Na katika jambo ambalo mzushi hawezi kulificha ni nani yuko na wao. Hii nakupa siri. Khadanuhu makhrajuhu wa madkhaluhu, yuko na nani? Hapa ndio utakapo aweza kuficha kila kitu, lakini akitembea na rafiki yake atamficha nyuma kwenye makoti. Sionekana yule pale yuenda na fulani, ionekana yule pale yuko na fulani. Hilo ni mojawapo katika mambo ambayo yawafichua wazi watu wa batil, wajulikana kuwa huyu. Kwa mfano sasa hivi sisi tumekuja mpaka hapa Kwale, twaja kwa nani? Kwa ndugu zetu masalafi, twenda kwao. Hatukuenda hapa tukatafuta tu msikiti wote tukajiingiza tu pale ndani, makhurafi makhurafi, tukaenda tukakaa na wao, tukaanza kutia nao story pale, tuzungumza na wao. Mfano wewe utajulikana wewe ni katika wao. Na ndio maana Sufyan akamhukumu yule bwana kuwa ni qadari. Kwa nini? Aliuliza man bitanatu, yuko na nani yule? Akaambiwa alqadaria, qala huwa qadariyun, asiwafiche yule ni katika dili kundi la qadaria, ni wao. Pamoja na kuwa alikuwa yuadhihirisha sunna, watu wakimwona ni mtu wa sunna, na ndio leo watu wasema lakini yule weka ndevu, yuwakata kanzu yake juu ya majicho mawili, na ukimwona bwana zungumza sunna, qala Allah qala Rasul. Subiri subiri, utakuja kuona. Subiri, tusende mbio, usende haraka. Man khadanuhu, ni nani watu wake walio karibu na yeye? Ukishawajua watu wake utamjua yeye nani. Sasa mimi nashangaa subhanallah, yani mimi nashindwa watu akili zao ziko wapi? Wengine wauliza swali, na mimi nakusudia tulab alilm, mtu akuuliza swali, wewe wamuona huyo hapa atembea na barahayani, wauliza huyu si ansari, si hizbi huyu, si wazi ushajua huyu mwenzake huyu. Wataka nini zaidi ya hiyo? Dalili gani wataka zaidi ya hiyo ya wazi kabisa? Wamuona yule pale, yule ni adui wa sunna, ayuatembea na nani? Tembea na fulani, kisha yule fulani waje kwako, yuaje wasema bwana sisi tuko pamoja, jua bwana sisi tuko pamoja. Tuko pamoja vipi wakati wewe tukuona kuna watu wa bid'a? Lau kama ungelikuwa uko na wao usingekaa na wao. Wal arwahu junudun mujannada ma taarafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Hizi roho ni kama wanajeshi, zikipendana zitakuwa pamoja, na ikiwa nyoyo hazipendani haiwezekani kukaa pamoja. Wa illa mutaingia katika aya tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun, umoja wa watu wasiokuwa na akili. Sasa wewe ukiwa na umoja wa watu wasiokuwa na akili, mambo mengine. Ad-da'wa salafia imepigwa vita sana, na katika sababu kubwa miongoni mwa asbab ambazo zapelekea kupigwa vita ni kuwa Hii da'wa wallahi imewafedhesha watu wengi sana, mpaka utawasikia nyinyi hamna maneno mnaoyazungumza isipokuwa kuangalia watu wansema nini, kisha mwafuatiliza alafu muwaseme. Ye hajui kwa kusema hivyo wamewasifu, kwa sababu hawazungumzi kwa batil, wafuatiliza. Tena usema mwenyewe wafanya nini? Wafuatiliza. Bimaana wako makini sana katika kumfuatiliza yule mtu mpaka wakizungumza wazungumza wakiwa wajua kile wanachokizungumza kuwa ni haki. Wafuatiliza kile alichokiandika yule mukhalif, kile anachokisema, fuatiliza makini, usimrukie mtu kamdhulumu ya. Fuatiliza makini. Hiyo ni dalili ya kuonyesha ni waadilifu, kwa sababu wafuatiliza makini. Katika maneno mazuri Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah ta'ala anamalizia asema, dakhaltu ala Malik wa indahu rajulun yas'aluhu 'anil Qur'an. Salaf walikuwa werevu sana, yani akimsikia yule mtu azungumza ashajua huyu ni nani, si mfahamu. Kwa mfano niwapeni mfano, akasimama mtu hapa baada ya swala, alhamdulillah, kwa kuswali swala ya magharibi kwa jamaa, basi jamani, mwajua Allah ndiyo Khaliq, Allah ndiyo Raziq. Niulize nani wewe? Unashaka kwa tablighi? Usiwe mjinga mjinga, wewe elewa, ukisikia maneno tujue. Mara simame mtu hapa, alhamdulillah, basi ile dola na ile dola ya nini, ile dola ya kimagharibi nani? Hizbu Tahrir. Bila kuambiwa wajua. Kwa nini? Tizama Aisha radhiallahu anha alipoulizwa suala la kuwa ma balu alhaid, mbona huyu mwanamke akipatwa na ada ya mwezi taqdi as-sawma wala taqdi as-salah, alipa somo lakini halipi swala. Qala aharuriyatun anti, si wajinga wewe, ni katika makhawarij wewe, kwa sababu ndio itikadi ya khawarij wakati ule ilikuwa ni hii, kuwa mwanamke akipatwa na ada ya mwezi pia swala yualipa. Walikuwa wakimfanyia uzito sana. Kwa hivyo anapotahirika alipe swala zote. Aisha akamwambia usoni mwake, aharuriyatun anti, wewe ni katika makhawarij wewe? Qalat la lakinani as'al, nilikuwa nauliza tu, mimi sio katika hao. Kumbe si katika hao, sawa. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu, werevu sana. Huyu bwana ameingia kwa Imam Malik, amuuliza maswali kuhusu Qur'an. Imam Malik akamtizama, faqal, akamwambia la'allaka min ashabi Amr ibn Ubaid Mu'tazili, wewe ni kama ni katika wafuasi wa Amr ibn Ubaid wewe. Kisha akamwambia la'ana Allahu Amran, Allah amlaani we kiongozi wenu Amr. Walikuwa wakali sana. Kwa nini? Fa innahu ibtada'a hadhihi albid'ata min alkalam, yeye ndiye wa kwanza kuzua hii bid'a katika ilmu alkalam zile na falsafa, yeye ndiye wa kwanza kuzua hizi bid'a. Kwa salafu salih walikuwa wakiwafahamu watu wa bid'a, si watu sahali sahali bwana. Ila huku kwetu waweza kumwambia kijana mashallah talib ilmu, kimuona na samti ya talib ilm, lakini mughaffal mughaffal fulani bwana, sasa yule uhizbi wake ni nini yule? Akuuliza. Sasa wewe anza kumweleza, wamwambie angalia, katika misingi ya sunna ni huu na huu na huyu amekhalifu msingi huu, amekhalifu msingi huu, lakini wajua wewe nenda kale viazi vya karai, wewe huelewi dini, huelewi dini kweli kabisa, wewe hufai kuelewa, wewe huelewi. Waambie huu msingi, huu msingi, wewe talakini bado. Kuna risala nilikusanya inaitwa, ngoja nisome, katika yale mambo ambayo wakhalifu wengi katika watu ni kule kutofahamu misingi ya hii da'wa salafia mubaraka. Na Kule kutofahamu hii misingi na da'wa salafia si kitu ambacho utakisoma kwa siku moja utaelewa kila kitu, la, yatakikana ufuatilize, uwe makini mpaka upapate, uielewe kisawasawa. Kuna hii risala niliwahi kuikusanya kitambo kidogo, lakini si karibuni, Albarahin almu'tabara fi hadmi qa'idati almumayya'a la yalzamuni. La yalzamuni ni qaida hii walitoa Abul Hasan al-Ma'ribi au al-Misri na Ali Hasan al-Halabi rahimahullah, kuwa wanawavyuoni wakimjeruhi mtu wao wasema kuwa lakini mimi hainilazimu kufuata jarhi yake, naelewa, si lazima mimi nifuate, yeye anaona hivyo, mimi sioni hivyo, mpaka nione mwenyewe. Hili swali naliona hapa limeulizwa sana na baadhi ya tulab kwa mfumo tofauti tofauti. Naomba rejelea maneno wanaovyuoni katika swala hilo. Hapa si katika hii risala, nafikiri mtaipata kwenye mtandao, imetumwa. Sikuzungumzia kadhia fulani yani bidhabt, lakini nimezungumzia hii qaida kwa ujumla ambayo itakusaidia wewe kujua shubuhat kama hizi zinazotumiwa na hawa watu. Bimaana kuna fitna nyingi zaendelea, ambayo ndio maana kuna kusema kuna maswali mengine hapa si sawa kuyasoma, kuna awamu na watu waelewe watazungumza nini. Lakini kuna fitna kwa mfano zaendelea katika nchi za Yaman ama mamlaka. Siku zote ukitaka kuepuka na fitna kama mwanafunzi, basi shikamana na wanawavyuoni wa salaf, shikamana na wanawavyuoni wakubwa, kibara ulama, biidhnillahi taala hutapinda kwa uwezo wa Allah. Nikitaja kwa mfano Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah, Sheikh Rabi' al-Madkhali, Sheikh al-Fawzan, Sheikh Salih al-Luhaidan, Sheikh Abdullah al-Bukhari na wengineo katika maulama ambao wajulikana katika saha. Rudi kwao katika hizi fitna, biidhnillahi taala utabainikiwa ile haki iko wapi. Ikishakubainikia ile haki, wewe fuata. Lakini ukifanya upinzani, mimi nakuhakikishia kitu kimoja, hakuna fitna iliyotokea kama nilivyowatajia hapa, isipokuwa itapita muda tu itakuja kujulikana haki iko wapi, na Allah subhanahu wa ta'ala atabainisha na kuweka wazi ili kusimamisha hujja kwa waja wake. Naona muda umesonga sana, mimi nitasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tarajia kuwa nimeeleweka inshallah. Barakallahu fikum.